Hello, my people, and welcome back. Me, I love you so much, and thank you for the love you're showing me. As I told you, if what I'm doing is blessing you, consider subscribing, and we will walk this journey together. And I know, at the end of the day, you will learn something. So karibuni sana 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 for our today's episode, whereby I want to talk about delay. Delay is not denial. Delay is not denial. I know that one, you've come across that subtopic for maybe a lot, for many times, but I want to teach you in a way that you can understand through the Bible. Kama vile niliwaambia ni mushene, but ni ya Bible na najua inanijenga na inakujenga pia, because I can see how you people you are responding. I can see it is helping. It is helping. And let me tell you this, Unaweza ukachukia kila kitu kwa dunia hii, unaweza ukapenda kila kitu kwa dunia hii, but you cannot avoid God. You cannot avoid God. Hata ukiavoid, sasa hata utamuavoid alafu, you can't. So, ninajua tunapenda sana kujua what is happening, but after knowing what is happening, tunakuja hapa pia tunapata what is happening in our real life, and solution. Tunapata pia solution kwa sababu tutakuwa tunasoma Biblia. So delay is not denial. And let me take you direct to where my topic is coming from. Now, there is this man who was, the Bible says he was sick for 38 years. And if you want to refer that, you can go refer in the book of John 5. The Bible says that when Jesus was on his mission ya kuspread the gospel, the Bible says that he went to Jerusalem kwa festival ya Jewish festival. And now the Bible says there that there was one of the Jewish festival that Jesus had attended. And in Jerusalem, there was a pool. There was a pool that was called Bethsaida. Unajua siwezi nikawapea the full story. I'm going to cut kidogo kidogo kwa sababu najua you know the story, but I want you to look at it in a different dimension, different dimension. The Bible says there was a man there who was invalid for 38 years, and according to what happened, it shows that that man, that was his home. That was his home in that pool. And the Bible says there was a time when the angel of God was coming down, and that water in the pool was being stirred up. Ilikuwa inatibuliwa. And the first person to enter kwa hiyo pool alikuwa anakuwa healed completely.
So it means there were so many invalid people there in that pool wenye walikuwa maisha yao they have spent there. Because now if the Bible tells us that this man was there for 38 years, you don't know hii ugonjwa ilimpata akiwa miaka ngapi, how long he stayed before he became sick, and how sasa hapo ilikuwa inafika mpaka 38 years akiwa tu kwa that pool. And the Bible says Jesus on his mission akitembea tu akienda kwa hiyo festival, the Bible says alipitia kwa hiyo pool na akapata that man. And Jesus akamuuliza, asked him, "Do you want to get healed?" And the man started explaining a lot of things, a lot of things, a lot of things. Ho, mimi sina mtu wa kunipeleka pale wakati maji inapotibuliwa. Wakati ninang'ang'ana kukimbia niende nifike, ninapata kuna mwingine tayari ameshaingia na amepona. So sina wa kuniingiza pale. Na that's where most of us go wrong. Unapata God is ready to bless you, but whenever he comes, unaanza kumuexplainia. Unaanza kumuexplainia mambo ifai. Anakuuliza tu, unataka kubarikiwa? Unaanza kusema unajua kwetu hakuna mtu amewahi barikiwa, sisi wote ni maskini, hata sijui nini. What you need is you connect yourself with God. Muconnect. Wacheni mubond na Mungu. Have that intimacy, the very strong bond between you and your God. So that wakati malaika anakukujia unataka mke, usianze kusema wasichana wananikataanga, kunanga msichana anatakanga kuniona, oh wanasemanga hii kazi nafanya si nzuri na wao, vitu kaa hizo. Connect yourself vizuri vizuri na Mungu so that wakati the voice inaongea unajibu the right thing. But all in all, Yesu akamhurumia sana. Yesu akamhurumia sana na akamwambia ya kwamba get up, pick up your mat and walk. Get up, get up, pick up your mat and walk. Yani simama. Ebu imagine, simama. This person was invalid. Eh? Totally invalid. Yani hakukuwa anajiweza in any way. And when the Bible tells us that something is invalid, it is completely invalid. So this man, Yesu akamhurumia na akamwambia get up, simama, chukua godoro yako na uende. Unaona? Na uende. Na shida zake zikaishia hapo. Now, this is where my point is. This man alikaa pale for 38 years. The Bible is not clear on how old that person was before coming to that pool. Kwa sababu inasema alikuwa amekaa pale for 38 years before meeting Jesus. Or rather before Jesus met him.
Mary.
So unaona 38 years. Na imagine unalia ukiwa umengojea tu for 20 years, 15 years ama 10. Hata wengine ni wania wameombea kazi. Eh? Umeombea kazi for one year, hauoni ikisucceed. Umeombea, what else do we mostly pray for? Umeombea marriage yako for one year, you are giving up just because of one year. Unasema hata Mungu hakusikii. Can you imagine 38 years of waiting?
Do you know there is a reward ya kungojea? Yani tu baraka za kungojea zipo. So tafadhali, it doesn't matter for how long you've been waiting and you've not succeeded, for how long you've been praying but your prayers have not been answered. What I'm telling you today is continue praying and continue expecting God, because God can come in any way. Unaweza mtarajia kwa upande huu wa kulia atokee wa kushoto, umtarajia kwa huku mbele atokee na huku nyuma. So